Ni my party leader, mimi ni aspirant on a UDA ticket. Nasema hivi, leo nimeona Anne Kananu Waiguru amefanya kazi mzuri. Watu wa Kirinyaga wako State House leo, na sasa tutajua mbivu na mbichi. William Samoei Ruto, muliunda hii serikali na Rigathi Gachagua. Acha Rigathi Gachagua arudi kwa hii serikali yetu ambayo nyinyi mliunda, sababu sisi kama Wajaluo sisi tumekuwa confused, hatujui tunataka nini. Waluhya pia hawajui wanataka nini, Wakikuyu wanataka nini. Sasa sisi watu wa UDA tuko hapo, na ikifika wakati 2032 rudisha hii kitu Mount Kenya, because sisi hatujui utamu wa uongozi. These people are so confused. Hawajui wanataka nini. Nikiongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, our constitution first of all is not even clear kwa deputy president, because if you want to impeach a deputy president, because they were being elected on a joint ticket, lazima waende wote. Na William Samoei Ruto ako hapo, which means Rigathi bado lazima kuwe. Na Rigathi, sisi kama watu wa two term, watu wa UDA, tunataka Rigathi akuwe kwa ballot box, alafu itakuwa ni walkover kwetu kwa William Samoei Ruto. Because mtu wa Nyanza akiona Rigathi Gachagua kwa ballot paper anaona tu heri Ruto. So hiyo itakuwa ni walkover. Sisi asubuhi na mapema tuko hapo. Nikimalizia, jamii yangu ya Wajaluo na Waluhya na Wakisii, acha niwaongeleshe kiasi, sababu hamjuangi utamu wa uongozi. Hii kitu itarudi tu Mount Kenya mkiona, sababu imekuwa hivyo since 1964 na bado itakuwa hivyo. Na hao watu sijui linda nchi, sijui linda what, wote ni confused. Hakuna mtu atakuwa ataona hii State House katika hizo mrengo mbili, sababu hawajui wanataka nini. They want everything and at the same time they don't want nothing. They want nothing. So asante sana Mr. Speaker.
Ruto.